Na taarifa kutoka Pwani zinaarifu kwamba watu 360 kutoka eneo la Lungalunga, kaunti ya Kwale, wamenufaika na mafunzo na vifaa vya kisasa vya kufuga nyuki kupitia ushirikiano wa serikali ya kaunti ya Kwale na shirika la Kids Care. Mradi huo ulio kwenye awamu ya tatu unalenga vikundi 24 vya wafugaji nyuki ili kuimarisha biashara, lishe bora na utoshelevu wa chakula.
Watu wamekula asali toka Adamu na Hawa, na ni chakula ambacho kina thamani katika miili yetu. Nipongeze sana yale makundi ambayo yameangazia mradi huu. Kile ambacho nimesisitiza kwa hawa wa supporters wetu ni kwamba makundi ambayo yako hapa, nimeleta idara za serikali ziwasaidie. Kids Care ikifanya msaada huu, serikali ya Kwale naye ifanye msaada huu ili tuendeleze zaidi.
Ambapo tutapata watu ambao tunapatiwa na jamii wenyewe, wale ambao kwamba hawajiwezi, lakini tunaweza tukaungana nao tukaboresha maisha polepole, mwishowe ni kwamba wakaweze kuwa wanaweza kujisimamia. Kwa hivyo tutakuwa na mafundisho ambayo kwamba yatakuwa yanalenga ufugaji wa nyuki na pia na hamasa ya kulinda mazingira ili nyuki waweze kupata kuwa katika hali nzuri.
Tunatumainia tupate nyuki, tupate asali, tuuze, tujiendeleze.